Peke yake ni shetani. So where do you belong? Haleluya. Hebu fungua katika kitabu cha Genesis. Kitabu cha Genesis chapter 8, Genesis 8 ama Kumbukumbu, no, Genesis 8, yes. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, chapter 9. Chapter 9, not 8. Tunaangalia chapter 9, si 8. Genesis chapter 9. Naomba mtu asomee kwa lugha ya Kiswahili. Shika hii. Isomee na Kiswahili. Tuamini tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ni mwaminifu. Naomba ukanitumie kama chombo niendapo kuleta neno lako kwa watoto wako, ukanitumie kuwafikia kwa njia ya kipekee Bwana, kwa ajili ya mafundisho. Wabariki kwa wema Bwana, ukawatetee. Maana ni mwaminifu, ni kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye naomba na kuamini. Amen. Hapo number 1.
Kitabu nitasoma kwa uwezo wa Bwana katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 9 kifungu cha kwanza kinasema hivi: Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi. 2. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi.
Fika tu hapo. Kitu ya kwanza tunaona kwamba kuna baraka ambayo Mungu anaachilia kwa Adam, anaachilia kwa Noah na watoto wake na mkewe na sons and daughters in law. Hallelujah. Anawabariki. First of all tunaona kuna kitu kinaitwa nini? Baraka. So kabla Mungu aweke agano na wewe, ashaachilia baraka. So we see Mungu anawabariki kwanza. Because kwa sababu gani anawabariki? Mungu anabariki Noah na watoto wake na mke wake kwa sababu walimtii. First of all anaweka baraka because of obedience. Anawabariki kwa sababu ya kutii. So Mungu hataweka agano na wewe usipokuwa mtu wa kutii ama mtu wa kuyumba yumba. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuweka agano na wewe ukiwa hauna msimamo. Mungu anawekanga agano na mtu ambaye ako na msimamo. Leo hii uko hapa, kesho uko pale. The Lord will never delight in you. Ama Mungu hawezi kuweka agano na wewe. Kitu ya kwanza, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Noah. Noah, ili Mungu ambariki, aliangalia ni mtu wa msimamo. Kile amesema ndicho anafanya. Watu wengi they normally lie. Watu wengi hudanganya, they lie. Mtu ataweza kuingia hapa aseme, "Pastor, mimi nitaenda kununua leso 10 kwa kanisa ikiwa Bwana atanibariki na kunipatia kazi." Alafu Bwana anabariki. Baada ya kumbariki, shetani huwa anachukua ile nadhiri aliweka. Kwa hivyo unapata kwamba hajatimiza ile nadhiri. No, you remain a liar before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo hapo Mungu hawezi akarely in you. He cannot rely in you.
Kama wewe sio mtu wa msimamo. Amen. So tunaona kwamba ndiposa Bwana akapate kumbariki Noah. Noah alikuwa na msimamo fulani, alikuwa na msimamo thabiti kwamba I am going to make this, nitaenda kutengeneza safina, nitaenda kuhubiri injili, either wanitukane, wanifanyie nini au waniue. I will be ready to commit in the work of God. Ama nitaifanya kazi ya Mungu vile Bwana amenituma. Kwa hivyo Bwana aweze akaweka agano na wewe kama hauna msimamo. Lazima uwe na msimamo ili Mungu apate kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana alitazama akaona kwamba Noah ako na msimamo, tunaenda namba 13, mstari wa 13, naomba tusomee mahali pale. Genesis chapter 9 verse 13.
Mwanzo 9:13 inasema hivi: Mimi nauweka upinde wangu mbinguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. 14. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana mbinguni.
Fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kumbariki Musa, si Musa, baada ya Mungu kumbariki Noah, tunaona Mungu anaweka agano na Noah, yeye na watoto wake na mke wake na jamii yake. Tunaona ameweka upinde. Upinde ni rainbow. It is rainbow. Na mara nyingi unaonanga mvua ikinyesha tunaona upinde kwa mawingu. Ukiona upinde utajua kwamba hii mvua haitanyesha mingi na haitaua watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio agano la kwanza ambalo Mungu aliweka na Adamu, aliweka na Noah. Sorry. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni agano ambayo Bwana aliweka na Noah na watoto wake na uzao wote utakaozaliwa baada yake. Ilikuwa ni agano la upinde. Na ni kwa sababu gani pia Mungu akakubali kufanya ili agano la upinde? Haleluya. Ilikuwa ni kwa sababu Noah na yeye baada ya kutoka katika gharika aliweza kumtolea Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utapata kwamba Noah aliweza kumtolea Mungu dhabihu. Amen. Hadi utaangalia katika hapo namba 9. It was when Noah gave the sacrifice, aliua mnyama akafanyia Mungu dhabihu. Haleluya. Aliweza kumfanyia Mungu dhabihu. So hapo ndipo Bwana akaweka agano na Abrahamu. Amen. Aliweza kuchinja ng'ombe, aliweza kuchinja mbuzi ama akachinja kondoo ama akachinja mnyama na akamtolea Mungu kama dhabihu. Alafu maandiko inasema kwamba Bwana it was a very sweet smelling. Sitakwambia ni baadhi gani, ndiposa ukajue, ukatafute ujue ni wapi. Hiyo ndio inaitwa Bible study na kujua Biblia. Unapata kwamba baada ya kutoa hiyo dhabihu, Biblia inasema kwamba Mungu akasikia harufu nzuri na ya kupendeza, na akasema kwamba hakika sitakiharibu kizazi tena kwa maji. Hapo ndipo akaweka agano la upinde. That was the first covenant mpaka Abraham alipokuja tena. Hatuoni mahali popote ambapo Mungu anaongea kutoka hapo. Mungu ananyamaza kutoka wakati wa Noah mpaka anakuja kuongea wakati wa Abraham, being the first servant. Kwa hivyo Abraham ako kwenye kizazi cha ngapi cha Noah? Haleluya. Utaweza kufanya hesabu ukajue wewe mwenyewe, ukajifanyia hesabu ujue yeye ni kizazi cha ngapi kutoka kwa Noah. So you have to know that yeye ni kizazi cha ngapi. Ukitaka kujua kwamba alikuwa kizazi cha ngapi, enda katika kitabu cha Matthew chapter 1 about the genealogy and the birth of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata kwamba hapo Mungu hakuongea tena mpaka tunaenda katika kitabu cha Genesis chapter number 12. Tunaona hapo Mungu tena anaenda kuweka agano na mtumishi wake Abraham. 12, hebu soma 12.
Which is also called. Hapo ndipo Bwana akamwita Abraham. He wanted to put his covenant with Abraham again. Na ni agano gani ambalo Mungu anaweka na Musa? Anaweka na Abraham. Mungu anaweka agano na Abraham na tohara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is the covenant of circumcision. Agano la tohara ndilo Mungu anaweka tena na Abraham. Kwa sababu kila anayemuita Mungu hawezi amuiti bure. Lazima kuna agano ambalo anaweka naye. It is the covenant of circumcision. Amen.
Amen.
Lakini before I make covenant na Abraham, we also see Abraham kama mtu ambaye ni mtiifu, is very obedient. Bwana Yesu asifiwe. Abraham ni mtu mtiifu sana, kwa hivyo Mungu anaweka agano na yeye. Na kabla hajaweka agano na yeye, kitu ya kwanza anamuita. Vile wewe umeitwa na Mungu, he has called you by your name. Amen. Amen. Bwana amekuita kwa jina. Kwa hivyo anapokuita kwa jina, anataka kitu ya kwanza uwe mtu wa kutii. Obedience to him. Umtii yeye kwanza ili aweze kuweka agano nawe. Hawezi kuweka agano na wewe usipomtii. Hataweka agano na wewe usiposikia sauti. Jambo la kwanza tunaona kuna kusikia sauti. Kama vile Bwana alivyoongea na Noah, the first covenant, alimuita Noah akasikia sauti, akajua hii sauti ni ya Mungu. Pia tunaona chapter 12 anamuita Abraham. Baada ya kumuita Abraham, anatembea na yeye mpaka inafika time anaweka agano. Haleluya. Tunaona anaweka agano na Abraham. Tusome hapo 12, mtu wa Mungu.
Kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza unasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Jambo la kwanza Bwana anamwambia Abraham, toka wewe kwa nyumba yako, ya ndugu zako, familia zako, uende mpaka mahali nitakapokuonyesha.
Nami
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Asiyesema amen nani? Asiyesema amen nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
So tunaona kwamba jambo la kwanza ili Bwana aongee na Abraham na aweke agano na Abraham, tunaona kuna kazi anampatia, anamwambia toka wewe katika nyumba ya baba yako na mama yako uende mpaka mahali nitakapokuonyesha. Na hapo hapo Abrahamu asikii ungumu kuacha yale maagano ya mababa na mababu na ukoo wa kwao. Kwa hivyo tunaona anatoka kwa hiyo boma, anaenda asiko kujua. Jambo la kwanza anamtii Mungu. Is obedience to God. Kutoka hapo tunaona kwamba baada ya yeye kutoka hapo anaenda kufanya kitu inaitwa sacrificial. Sacrifice ni njia moja ya kuonyesha vile unavyompenda Mungu. Amen. That is personal. Kutoa ni personal. It is not about how many we are. It is not about my wife. It is not about my children. It is not about my people. Sacrifice ama kutoa dhabihu ni personal. Hautauliza mtu uendapo kumtolea Mungu. Hiyo ni personal. Bwana Yesu asifiwe. So alienda akafanya kitu kinaitwa personal. Yule Mungu aliyemtokea alifanya agreements na yeye through giving. Si Mungu aliyemwambia toa, kwa sababu alikuwa amezoea kutolea miungu za baba yake. Sasa alipotoka hapo akaenda kumtolea Mungu vile mababu na mababa zake walipokuwa wakifanyia. My sister, kaa hapo. There's a reason why nimekwambia ukae hapo. Iko roho iko ndani ya mtoto. Huyo mtoto wakati mafundisho ilikuwa ikiendelea, bado niliona ukitoka nje. Tena kueleza huyo mtoto maana ako na roho wa Mungu ndani yake. Hiyo spirit ipokee neno. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa lakini? Eh? Umenielewa Gloria? Huyo mtoto ako na roho wa Mungu. So kubali akae pale, hiyo roho isikie neno. Bwana Yesu asifiwe.
So unapata kwamba Abraham alifanya kitu kinaitwa sacrificial. Sacrificing. Baada ya kufanya sacrifice, ndipo Mungu anaweka agano na Abrahamu. Haleluya. Namba 15 of Genesis 15. Genesis 15. Hapo verse 1.
Genesis kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza unasema hivi: Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni agano lako, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. 2. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Na
Jambo la kwanza tunaona hapa ya kwamba we see Biblia inasema baada ya mambo hayo. It is after Abraham kutembea na Mungu na kufanya mambo mengi na Mungu. Alikuwa ametoka hapo akaenda Misri, akarudi tena, akaenda akarudi tena. Alikuwa amefanya mambo mengi na akitembea pamoja na Mungu. Baada ya kuacha kwao, tunaona kwamba alikuwa na shida ya kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. This man had no child. Na hili lilikuwa ni shida ya maisha yake, na ilikuwa ni shida yake, maana watu walimuona kama mtu aliyekuwa tasa. Lakini hata kama kulikuwa na shida, Abrahamu alikuwa bado mtiifu kwa Mungu. Hata kama hakuwa na mtoto, aliendelea kumshikilia Mungu. Hakuwa na tamaa kupewa vitu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na tamaa ya utajiri wa magari, ng'ombe na whatever. Alikuwa na tamaa ya kumjua Mungu zaidi. Na baada ya kumjua Mungu zaidi, akaanza kuzungumza na Mungu. Akajua wakati Mungu anaongea, Mungu akiongea anamuuliza maswali, naye Mungu anamuuliza maswali. Ikafika time Abraham anaongea na Mungu kama vile mwanadamu aongeavyo na mwanadamu mwenzake. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Umekuwa mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawa amemzoea Mungu, akawa amezoea kuwasiliana na Mungu, akawa ameelewa vile Mungu anaongeanga, akajua hii ni sauti ya Mungu, hii ni sauti ya watu, akawa anajua Mungu anaongeanga hivi. Kwa hivyo wakati Mungu anaongea, akamwambia Bwana, utanifanyia nini na hali natembea sina mtoto? Najua ya kwamba inaweza kuwa katika maisha yako kuna vitu vingi unapitia. Si kwamba Mungu ajui hauna hizo vitu. Si kwamba Mungu ajui hauna kazi. Si kwamba Mungu ajui ya kwamba wewe ni mgonjwa. Si kwamba Mungu ajui ya kwamba hauna au kazi yako imeisha. Si kwamba Mungu ajui kwamba biashara yako iko chini. Kile kitu ambacho Mungu anatazamia kwako, anataka utiifu, anataka uconcentrate, anataka ujue kwamba alikuita. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho ambacho Bwana anataka kujua kutoka kwako. Kitu kinachosumbua watu wengi ni kutaka baraka kutoka kwa Mungu, ni kutaka Mungu abariki, ni kutaka Mungu aondoe umaskini, lakini hawako tayari kumtii Mungu na kufanya vile anapotaka. Si hivyo alivyokuwa Abrahamu. Tunaona Abrahamu alikuwa anatembea bila mtoto na bado ametembea na Mungu, ameenda Misri, amerudi, akaenda Gerari akarudi. Yaani alitembea nchi nyingi sana akijua ana mtoto. Mpaka wakati ule Mungu alipoongea, hapo ndipo Mungu Abrahamu akamkumbusha Mungu, utanifanyia nini na mimi sina mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hivi, hebu soma namba 3.
Mwanzo 15:3 nasema hivi: Abrahamu akasema, tazama, Tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. 4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi.
Tunaona kwamba Abrahamu hakuwa na mtoto na jambo hili lilimsumbua sana. Na hii silo jambo lililomfanya Abrahamu akae kwa Mungu. Kuwa hakuwa na mtoto sio jambo lililomfanya akae kwa Mungu. Unajua shida inayosumbua watu, wanataka kukaa kwa Mungu ili Mungu awaondolee shida. Hawataki kutumikia Mungu vile ilivyo. Wanatumikia Mungu kwa sababu wanataka faida. Usitake faida kwa Mungu. Usitake Mungu akutendee jambo fulani. Tumikia Mungu uwe na vitu ukose vitu. Tumikia Mungu uwe na afya ukose afya. Abrahamu alitumikia Mungu bila vitu. Lakini tunaona kwamba Mungu alikuwa anajua ana. Maana maandiko yanasema kwamba ilipofika time Mungu, Abrahamu akauliza Mungu, mimi sina uzao. Mungu akamwambia, ni mke wako ambaye ni Sara atakuzalia mtoto. Maana alikuwa anafikiria kwamba yule mtoto ambaye ni Ishmaeli au wale watoto wengine waliokuwa ni wa kununua, alifikiria kwamba ndio watamrithi. Mungu akamwambia hapana, hawa hawatakurithi. Mtoto atakayezaliwa kupitia kwako huyu ndiye atakayerithi mambo maagano yangu na wewe. Na hilo covenant ambalo Bwana aliweka na Abraham, it was the covenant of circumcision. Because I'm teaching about kwa sababu ninafundisha kuhusu maagano, let us go direct to the scripture itself. Bwana Yesu asifiwe. Tuende direct katika hilo andiko. Tuende direct katika hilo agano, hilo andiko. Hebu soma number 8 hapo, number 8.
15:8.
Yeah, soma hapo number 8.
Mwanzo 15:8 inasema hivi: akasema, Ee Bwana Mungu,
Ehe. Bwana Mungu.
nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Ehe.
9. Akamwambia, usinipatie ndama wa miaka 3.
Akamwambia nini? Hebu soma.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3
Ehe. Akamwambia unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3
na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3
na kondoo mume wa miaka 3
na hua na mwana njiwa.
na ua na mwanajiwa.
10. Akampatia huo, akampatia 10, akampatia hao wote.
Kitu ya kwanza tunaona kwamba aliambiwa atoe ng'ombe wa miaka 3, mbuzi wa kike miaka 3 na dove. Dove ni ile ua, jiwa. Haleluya.
Amen.
Na zile ndege ambazo zinatajwa hapo. Endelea pale chini. Hizo zilikuwa ni za kutoa dhabihu ili Mungu akaongee. Giving a sacrifice so that God can speak. So he was making a covenant with God. Hallelujah.
Amen.
Alikuwa anaweka agano na Mungu. Enda 11.
Nikimalizia, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. 11. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. 12. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikawazungukia. 13.
Ikamzunguka.
Ikamwangukia.
Yes. Sasa tunaona kwamba baada ya kufanya ile dhabihu, amen.
13.
Bwana Yesu asifiwe. After making the covenant, naomba usikize hapa. The problem with people is that I'm not preaching a sweet word. Ninakufundisha mahali tumetoka na mahali tumefika. So listen to me. Isikize. Nakufundisha mahali tumetoka, mahali tuko na mahali tunaenda. So listen to this word. Ikusaidie kwa maisha yako.
Tunaona kwamba baada ya kufanya maagano usiku huo, na ilikuwa mchana, usingizi mzito ukamwangukia Abrahamu. Alishikwa na usingizi ulikuwa mzito sana. Amen. Unajua Mungu anaongea na mwanadamu wakati ajifeel, wakati spirit yake na mwili umekufa kwa ndoto. Sasa huyu jamaa alilala kabisa. Alilala kabisa. Akawa hawezi kuona, hawezi kusikia. Yaani akawa ni half dead. Bwana Yesu asifiwe. Namba 13
13 inasema hivi, Bwana akamwambia Abrahamu,
akamwambia Abrahamu
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Miaka 400.
Miaka 400. 14. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa baada ya kutoa ile dhabihu, tunaona ya kwamba Bwana akamwambia kwamba baada ya kulala ule usingizi akamwambia kwamba watu wake ama uzao wake utakuwa mgeni miaka 400, 400 years katika nchi ya ugeni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni agano ambalo aliweka naye kuhusu sasa, baada ya kuongea na yeye kwa ndoto, vile watoto wake watachukuliwa, wataenda kuwa wageni katika nchi ya Misri miaka 400. Na kutoka mahali pale Mungu ikawa aongei tena. Amen. Amen. Mpaka tunapoenda kufika wakati mtu anaitwa Yakobo na uzao wake wanapoenda Misri, Mungu ananyamaza kutoka wakati huo. Because the covenant was with Abraham. Hebu enda 17, 17. Yeah, chapter 17.
Chapter 17 inasema hivi. Mwanzo 17:1 inasema hivi.
Number 9.
Mwanzo 17:9 inasema hivi. Mungu akamwambia Abrahamu, nawe ulishike agano langu,
Nawe ulishike agano langu,
wewe na uzao wako, kwa vizazi vyako, kwa vizazi vyao baada yako.
wewe na uzao wako, na vizazi vyako, Na vizazi vyao baada yako.
10. Hili ndilo agano langu
Hili ndilo agano langu utakalolishika
utakalolishika kati ya mimi na wewe
kati ya mimi na wewe na uzao wako
na uzao wako baada yako, kila mwanamume baada yako, kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
baada yako, kila mwanaume Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Gloria, kaa pale karibu na ule mlango sababu ya jasho mtoto. Pale. Pale kwa dirisha au pale kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba anamwambia hili ndilo agano langu na nyinyi, itakuwa ni kila mwanaume atatahiriwa. Na hapa kwenye kutahiriwa kuna damu inamwagika. So tunaona kitu ya kwanza, the first of all we see Abraham anashika agano la Noah. Naomba hapo nilikuwa nakupeleka hapo tuangalie hilo. Tunaona Abraham anashika agano la Noah la kuchinja. Mpaka hapa ambapo Mungu ana establish the covenant of circumcision. Hallelujah. Ameshika agano la kutoa wanyama, kuchinja wanyama, damu inamwagika. Inamwagika kutoka wakati huu ambapo anachinja Noah mpaka wakati huu anapoweka maagano ingine na Noah na Abraham. Ni agano gani? Kila mtoto wa kiume atatahiriwa. Na hapo pia kuna damu inamwagika. Amen.